Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Shukurani kubwa ndugu zangu
Great gratitude, my brethren, to God of the Founder Mother
kwa Mungu wa mama mwanzilishi kutuingiza kwa mwaka mpya tukiwa wazima.
for enabling us to get to the new year having life.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Amen.
Amen.
Mungu ametuingiza tukiwa wazima.
God has made us cross being alive.
Tuna amani.
We have peace.
Wako majumbani na hauwezi kuondoka kwa kitanda,
Some are at home and they cannot come out of bed.
wanaumwa.
They are in pain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe na mimi, Mungu amekujalia, umekuwa mzima, umekula, umefurahi, tena amekuleta kanisani.
But you and I, God has enabled us. You are whole. You've eaten. You have rejoiced. Again, he has brought you to church.
Neno la kuanzia mwaka
The word to start our year with,
mtumishi wa Mungu amekwisha kupewa.
the servant of God has already been given this evening.
Jioni ya leo ni sisi tumsikilize tu.
It's us to listen to him.
Mwaka uliisha ule, amepewa neno la kuanzia mwaka.
The year ended. He has been given a word to start the year with.
Hata tukitoka hapa tunajua tunaendaje sasa.
Now when we leave this place, we'll know now how to walk.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la kushukuru sana.
Something to thank God for.
Maneno haya tunayoambiwa hapa hayako kila mahali.
The words that will be told here are not found everywhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila kukicha Mungu anafanya upya neno lake siku baada ya siku.
Every day, God renews his word day after day.
Ukija ameleta hili, ukija ameleta hili, ukija ameleta hili.
When you come, you find something. When you come, you find something. When you come, he has brought something else.
Kazi ni kwenda mbele.
We just move forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amani ya Mungu iko katikati yetu na Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi kwa mafundisho na maonyo ndani ya mtumishi wa Mungu.
The peace of God is in our midst, and God will continue to be together with us through the teachings and warnings, through the servant of God.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu,
So without wasting his time,
ni siku ya kumshukuru Mungu.
it's a day to thank God.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu.
I beseech that we bow down our heads.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazobo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo mkuu huu Bwana, ambao tayari Bwana umeweka neno lako ndani ya mtumishi wako Bwana kwa ajili yetu, ili tukapata kufunguka kwa yale ambayo Bwana yanatuhitaji katika maisha yetu. Baba, ninakushukuru naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be calm wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Sikiliza, chukua kilicho chako
Listen. Take what belongs to you, that it may benefit you.
kikakufae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Welcome so much, servant of God.
Nene na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi atakalo kujalia nalo jioni ya leo.
Speak to us. Tell us every word God of the founder that will give you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome so much.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Je, mna amani mwaka mpya?
Do you have peace in this new year?
Nami nitasema Happy New Year.
And I will say, Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Na wa mafanikio mengi mengi.
A year of prosperity.
Shukuru wewe ambaye umejaliwa kukumbuka
I'm grateful for you who has been enabled to remember
kwamba sisi ni Jumatano.
that it's a Wednesday.
Mwingine amesahau
One has forgotten.
kula michele,
He has eaten rice.
lakini ujaliwe, ubarikiwe wewe ambaye umekumbuka.
So be blessed, you who has remembered.
Amen.
Amen.
Tumefurahi
We've rejoiced
siku wote tukiingoja siku iingie,
the whole night, waiting for the new year.
ikaingia saa 6
And at midnight we crossed.
na nukta moja,
1 second after.
tukapiga vigelegele, tumeingia mwaka mpya.
We ululated that we've crossed to the new year.
Ni kila mmoja moyoni
Everyone in your heart,
ujaliwe kumshukuru Mungu.
be thankful to God.
Ukiwaza tangu tarehe 1 mwaka jana,
Thinking from first of last year,
siku na 65,
365 days,
siku hizo zote umelindwa,
all those days, you've been secured,
safiri na ndege,
traveling by air, traveling by road, traveling on motorbikes,
safiri na magari, safiri na mapikipiki, ukivuka mto, mito imejaa maji,
crossing over flooded rivers.
lakini Mungu wa mwanzilishi katika hayo yote amekulinda, amenilinda
But God of the founder, in all that he protected you and he protected me.
mpaka umevushwa, nimevushwa kuona mwaka huu.
Until you've been made to cross, I've been made to cross to see the new year.
Kila mmoja ndani ya nafasi yake kuwa na shukurani nyingi na shukurani nyingi na shukurani nyingi.
Everyone in your soul, have a lot of gratitude.
Kilomita nyingi, ukiwaza hivi ni kilomita nyingi,
So many kilometers. So many kilometers.
lakini umelindwa, nimelindwa,
But you've been secured, I've been secured.
tumeepushwa na mengi,
You've been made to escape from many.
tumeokolewa na mengi,
You've been saved from many.
tumevushwa kwa dhiki nyingi,
You've been made to cross in many tribulations
mpaka tumeingizwa mwaka mpya
until you've gotten to the new year.
ukiwa mzima na amani.
Being alive and having peace.
Tukimwambia Bwana asante, Mungu wa mwanzilishi.
We ought to tell God thank you. God of the founder.
Moyoni kila mmoja awe na kumshukuru Mungu.
Everyone in your heart, you ought to thank God.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni kila mmoja ujaliwe kumshukuru Mungu.
Everyone in your heart, be enabled to thank God.
Ujaliwe kumshukuru Mungu.
Be enabled to thank God.
Wewe uliye hapa, uliye nje kote duniani,
You who is here and outside in the whole world, we ought to thank God
ni kumshukuru Mungu wa mwanzo kwa usalama na ulinzi.
for the safety and protection.
Haleluya.
Hallelujah.
Usafiri kwa anga umelindwa.
Traveling in the air, you are protected.
Ni Mungu aliyekulinda, si ujuzi wa mapilots.
It's God who secured you, not the expertise of the pilots.
Chombo kile kilifanywa kizima,
That vessel was made by man.
ukaona ukifika uendako.
If you find that you've reached your destiny,
Ni magari yamefanya mazima,
if it's the vehicles that have made to reach their destinies,
ukaona ukisafiri ukifika uendako salama.
and you find that you've arrived at your destiny safely,
Ni pikipiki umepanda hapa na pale,
or maybe you boarded a motorbike here and there,
ukaona unafika salama uendako.
and you arrived safely wherever you are going.
So ni kila mmoja atafakari moyoni mwake,
So everyone has to think in his heart,
ni nani amenivusha hivi kwa mwaka huu mpya, na ni nani amenilinda mwa siku hizi zote?
who has made me to cross to the new year, and who secured me from all those hindrances.
Ni Mungu wa mwanzilishi,
It's God of the founder.
Mungu wa mwanzilishi,
God of the founder.
Mungu wa mwanzilishi.
God of the founder.
Amekupa nafasi bado, ameona hujatimilika, sijatimilika.
He has given you chance because he has seen that you are not yet perfected, I'm not yet perfected.
Unapaswa zaidi kusikiliza na kujifunza la Mungu.
We ought to listen and learn that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepewa nafasi, nimepewa nafasi.
You've been given a chance, I've been given a chance.
Ameona bado
Because he has seen that
kuna mengi ya kujifunza kwake,
there are still many things we have to learn from him,
kuna mengi ya kufanya kwake,
and many things to do to him,
kuna mengi ya kutenda kwake.
and many things to do unto him.
Kwa hivyo kila mmoja moyoni mwako
Therefore, everyone in your heart,
uwe na kumshukuru Mungu wa mwanzilishi.
you should be grateful to God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Si ujuzi wako umelindwa,
It's not your expertise that you are secured,
si maarifa yako kulindwa.
not your experience.
Umepigana vita vya kimwili.
You fought the physical war.
Vita vyetu si damu na nyama.
Our battle is not of blood and flesh.
Tunapigana vita na nguvu za rohoni
We are fighting the battle, the spiritual.
za giza, shetani, ndio vita vyetu.
The spiritual war in darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Vita vyetu si kwa damu na nyama.
Our battle is not of flesh and blood.
Tunapiga vita na mwovu shetani.
We are fighting against the devil.
Nguvu za giza za rohoni ndio vita vyetu.
Powers of darkness. That is what we fight against.
Hata ukiona mtu anakutendea mabaya,
When you see someone doing evil unto you,
Ni shetani amemwingia, anatafuta hii roho yako hii,
It's the devil who has come into him, and he's seeking for your heart, that you may hate, and you blame, and you murmur, that you may question, and you grieve the Holy Spirit.
uchukie, ulaumu, unungunike, uwe na mbona, uhuzunishe Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona dada amechafuka ndani ya nyumba, huo unawindwa wewe ndugu.
When you find that your wife is angry in the house, it's you who is being sought after.
Ni ndugu amechafuka ndani ya nyumba, shetani akuinda wewe dada, umtende Mungu dhambi
Or it's your husband who is angry in the house. The devil is hunting for you, sister, that you may commit sin against God.
rohoni mwako, uingie uchungu, uingie vita, uhesabiwe dhambi mbele za Mungu, uhesabiwe dhambi mbele za Mungu,
In your heart, you get to bitterness, you get to fight, that you may be counted as sinner.
uhuzunishe Roho Mtakatifu, yule atiaye uzima, yule atiaye amani.
You grieve the Holy Ghost, who instills life, who gives peace.
Ndio tumevushwa mwaka mpya,
That's why we've been made to cross to the new year.
uwe mwaka wa kupendana,
Let this be a year of loving one another.
mwaka wa kupendana, mwaka wa kupendana, kila mmoja na mwenzake, kila mmoja na mwenzake.
A year of loving one another. A year of loving one another. Everyone to their fellow. Everyone to your fellow.
Uwe mwaka wa kupendana kote duniani kote.
Let this be a year of loving one another in the whole world.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu ni pendo, na penye kupendana Mungu anaonekana pale pale.
Because God is love. And when we love one another, God will be manifest.
Lakini penye kuchukiana na kulaumiana na kuhusudiana,
But where there is hatred and blaming one another and speaking malice,
Mungu hakai hapo.
God does not abide in that place.
Ndio mwaka huu
That's why this year,
uwe mwaka wa kupendana,
let this be a year of loving one another.
mwana na wazazi,
A child to the parents, parents to their children,
wazazi na watoto, mume kwa mkewe, mke kwa mumewe,
a husband to the wife, a wife to the husband,
jirani kwa jirani, mfanyakazi kwa bosi wake, bosi kwa mfanyakazi wake.
a neighbor to your fellow neighbor, an employee to the boss, employer to the employee.
Sote ni wanadamu, tumeumbwa na Mungu, tumewekwa chini ya jua.
We are all human beings created by God. We've been set under the sun.
Uwe mwaka wa kupendana, mwaka wa kuhesabiana bora.
Let this be a year of loving one another, a year of esteeming each other worthy.
Amen.
Amen.
Basi tukiwa hivyo, Mungu wetu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo atakuwa pamoja nasi kote.
When we do that, our God of Abraham, of Isaac, and God of Jacob will be together with us.
Mwaka wa kila mmoja hana neno na mwingine,
A year that each one should not have anything against another.
mwaka wa kusameheana,
A year of forgiving one another.
mwaka wa kuhesabiana bora.
A year of esteeming each other worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaka wa kuwaziana mema kila mmoja na mwenzake,
A year of wishing each other good.
mwaka wa kufurahi pamoja nao wanaofurahi
A year of rejoicing with those who rejoice and mourning with those who mourn.
na kuhuzunika pamoja nao wanaohuzunika. Usione mwenzako apata na mabaya ukasema ndio,
Don't see someone being befallen by evil and you say that's okay because he was pretending.
maana alikuwa akijifanya.
No.
Unahuzunika pamoja naye.
You be sorrowful together with him.
Hilo ndilo pendo.
That is love.
Ndio Yesu akaita amri mpya,
That's why Jesus called it a new commandment.
mpendane.
Love one another.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Basi tukiwa hivyo, Mungu wetu atakaa katikati yetu, na utaona tukiombeana mengi Bwana atafanya.
If we be like that, our God will abide in our midst. And you'll find that when we pray over many things, God will answer.
Kila mmoja ana amani na mwenzake, kila mmoja anasamehe mwenzake.
Everyone has peace with the other. Everyone forgives another.
Haleluya.
Hallelujah.
Mke kwa mume, mume kwa mke,
A wife to the husband, husband to the wife,
jirani kwa jirani,
a neighbor to a fellow neighbor,
kubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini,
the young and the old, the rich and the poor, he who has and he who does not have.
mwenye kitu na si kitu. Kupendana, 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 kupendana.
We love one another. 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 Love one another.
Hapo ndipo Mungu anakaa.
That's where God abides.
Hapo ndipo Mungu anakaa.
That's where God abides.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndipo Mungu anaweka kiti kwenye pendo, maana Mungu ni pendo.
That's where God makes his fortress. Because God is love.
Tusomee
Read for us
Warumi 13:8 uteremke hapo.
Romans 13:8 downwards.
Kila mmoja awe na deni kumpenda mwenzake.
Everyone to be indebted, to love his fellow.
Kijana uamue mwaka huu
Youth decided this year
Nataka nipende watu.
I want to love people.
Kupenda watu ni kuwatendea mema.
When you love people, you do good unto them.
Kila mmoja awe na bidii.
Everyone to have the diligence.
Unalozungumza zile litajenga jirani yako.
Whatever you speak out, will it edify your neighbor?
Kila mmoja hili nalotaka kujibu, je, litajenga jirani huyu?
Everyone. This word I want to speak, will this edify this neighbor?
Hata kama kweli amenenea sio ya kujenga,
Even if he has spoken to me ill, but love does not revenge.
lakini pendo halilipizi mabaya. Wewe unatafuta la kujenga.
You seek something to edify.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafuta la kujenga.
You seek for something that edifies.
Tafuta la kujenga.
You find for something that edifies.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kila mmoja mwaka huu deni uwe nalo ni kumpenda mwingine.
So everyone this year, the debt you should owe another is to love another.
Kupenda mwingine.
Loving another.
Tusomee hapo Warumi
Read for us Romans
13:8 teremka hapo chini.
13:8 downwards.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili, ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukusudie kila Mkristo mwongofu kila mahali ulipo.
So you should be determined as a saved person wherever you may be.
Useme mwaka huu nataka kuwa mtu wa kupenda ndugu, dada, jirani.
Say this year, I want to be someone who loves people.
Amen.
Amen.
Si yule anayenifanyia mazuri tu, tangu nyumbani mwangu, kazini kwangu, tani sokoni, barabarani, katika safari.
Not he who does good unto me. From my home, even to my workplace, even in the market, on the road, on your journey.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana niwezeshe
Tell the Lord, enable me
kuwa mtu mwenye pendo kwa mwanadamu mwenzangu yeyote.
to be one of love to my fellow human being.
Si yule amekupa mkate tu.
Not only he who has given you bread, no, even he who denied you, he who does ill to you, love, that is God.
Hata yule amekunyima, hata yule amekutendea mabaya. Pendo ndio Mungu. Utapona mengi, utaona baraka maishani, utaona mafanikio biasharani, mvua zitanyesha za amani.
You'll be saved from many. You'll see blessings in your life. You'll see prosperity in your business. It will rain, peaceful rain.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tunapendana,
Because we love one another.
sababu Mungu ni pendo.
Because God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema msiwe na mtu chochote kile ila kupendana.
That's why he says that owe no man anything but loving one another.
Ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
He who loves his neighbor has fulfilled the law.
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe,
Because saying don't commit adultery, do not kill, do not steal,
vinajumulishwa vyote katika neno moja.
it's briefly comprehended in one saying.
Penda jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as yourself.
Pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Love is the fulfilling of the law.
Kule kumwambia jirani twende guest, hilo si, hiyo ni chuki.
Telling your neighbor that let's go to the gate, that's not love, that's hatred.
Umemchukia.
You've hated him.
Umemchukia.
You've hated him.
Kwenda mpango ya kando, hiyo ni chuki.
Having side lovers, that is hatred.
Wamtaka huyu mtu aende jehanamu.
You want this person to go to hell.
Upendi wa nyumbani mwako.
You don't love your spouse.
Kiokota magonjwa huko na yaleta hapa nyumbani.
When you get diseases from that place, you'll bring them to your house.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa upendi wa nyumbani mwako.
That way you don't love your spouse.
Upendi mumeo, umemchukia.
You don't love your husband. You've hated him.
Upendi mkeo, umemchukia.
You don't love your wife. You've hated her.
Lakini mtu mwenye pendo anawaza sasa nionekane kule wa nyumbani mwangu akute mimi nimeonekana nyumba ile ya jirani.
But one who has love, he thinks, should I be seen there? And my partner hears about this.
Hapana.
No.
Atasemaje na atawazaje?
What will she say? How will she think?
Na mbona nimuhuzunishe hivyo?
And why should I grieve her?
Umempenda huyu.
You've loved that person.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutaki kutia ndani yake kitu cha kumtia chachu mbele za Mungu.
You don't want to instill in her something that will get her bitter before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukipendana, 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 Mungu ni pendo, pendane.
That's why when we love one another, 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 God is love. We love one another this year.
Mwaka huu kila mmoja akusudie.
Everyone to be determined.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ndugu yako alikukosa, samehe.
Be it your brother who wronged you, forgive him.
Ni shemeji alikukosa, hata alikuwa msalimie, unasema nasamehe.
Your in-law who wronged you, forgive her.
Nawe utasamehewa dhambi nyingi, maana umependa mwingine.
And you'll be forgiven of many sins because you've loved another.
Na chuo kinasema samehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa yenu.
And the Bible says, when you forgive others of their trespasses, that's when our Father in heaven too will forgive you of your trespasses.
Tumevuka mwaka, usivuke na ya mwaka jana, na uchungu wa mwaka jana, na uadui wa mwaka jana, na vita vya mwaka jana, na husuda za mwaka jana, na chuki za mwaka jana, na kutohesabu wengine bora za mwaka jana, tena unavuka navyo mwaka mwingine na unauita mwaka mpya.
We've crossed to the year. Don't cross with things of the last year, with the bitterness of last year, with the enmity of last year, and the fights of last year, and the mischief of last year, and the hatred of last year, and not esteeming each other like, and you cross it to the new year, and you call it a new year.
Basi ni mpya umekuwa wapi papya?
So how is it new?
Umefanyika lipi jipya kwako?
What new thing has been done to you?
Kila mmoja akusudie.
Everyone to be determined.
Na makao ya Mungu ni pendo, moyo uliojaa pendo.
And the dwelling of God is love, a heart full of love.
Usivuke na mambo ya mwaka jana,
Don't cross with issues of last year, the fights of last year, the enmity of last year, the hatred of last year.
vita vya mwaka jana, uadui wa mwaka jana, chuki za mwaka jana. Mungu alikulinda na chuki zako hizo, amekupa nafasi tena, usiendelee na chuki hizo.
When God finds you with your beating, He has given you a chance again. Do not continue with the hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Umevuka mwaka salama pamoja na chuki zako na uadui, kutopenda jirani.
You've crossed to the new year safely, together with your hatred and your enemy, are not loving your neighbor.
Mungu wako amekulinda hivyo hivyo, amekupa kuona mwaka mpya.
God has secured you the same way. He has enabled you to see the new year.
Usiendelee na chuki hizo, sije kikombe kikajaa.
Do not continue with the same hatred. Let the cup fills up.
Amua.
Decide.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme mwaka huu Bwana nijalie shina la pendo ndani mwangu,
And say this year, Lord, enable me the root of love in my heart
na jirani zangu
to my neighbors,
na wandugu kanisani,
with the brethren in church,
na mke wangu na mume wangu,
to my wife and to my husband,
na wadada na wandugu,
to sisters and brothers,
na washirika kwa wahubiri, wahubiri kwa washirika.
the members to the preachers, the preachers to the members.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa na mambo yako fiche fiche, si ya umoja.
You had your own secrets, not of unity.
Umeishi mtu wa kulaumika, unaishi kanisani lakini una vitu fiche fiche
You've lived someone who is blamed. You are in church, but with your own secrets, things that are not of unity.
visivyo vya umoja. Haleluya.
Hallelujah.
Useme mwaka huu hapana, maana hilo si pendo hilo.
Say this year, no, because that is not love.
Pendo linaambiana kweli.
With love, you tell each other the truth.
Umeshindwa mahali, wasema mimi nimeshindwa hapa.
You are defeated in a matter, you say, I'm defeated in this.
Maana kinasema ndugu, mwambiane kweli, kila mmoja na jirani yake.
Because the Bible says that brethren tell each other the truth, one to his neighbor.
Mahali watu wanapendana wanaambiana kweli.
Where people love each other, they tell each other the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndilo pendo.
That is love.
Ukatae kuishi maisha ya unafiki mwaka huu.
Refuse to live hypocritically this year.
Jaliwe pendo lisilo na unafiki na imani isiyo na unafiki.
Be enabled the love that has no hypocrisy and faith that has no hypocrisy in it.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anataka afanye kazi katikati yetu.
Because God wants to work in our midst.
Afanye kazi na mtu mwenye imani ya unafiki na pendo la unafiki.
He does not work with one who has faith of hypocrisy and hypocritical love.
Mwambie Bwana, nijalie pendo kamili mwaka huu,
Tell the Lord that enable me the perfect love this year, that I may be a son of God.
niwe mwana wa Mungu. Maana ukiwa na pendo umekuwa mwana wa Mungu.
Because when you have love, you are a child of God.
Na uombalo, kwa sababu umekuwa mwana wa Mungu, Bwana atasikia maombi yako, na kila ulifanyalo Bwana atafanikisha.
And whatever you pray for, because you are a child of God, the Lord will hear your prayers. And whatever you do, God will prosper.
Maana Mungu yuko pamoja na mtu mwenye pendo.
Because God is together with one who has love.
Sikubali kuvuka mwaka huu na hali zako za mwaka jana hizi, hata kama watu walikuwa wamekuzoea.
Do not accept to get through this year with the issues of last year. Even if people are used to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikubali uishi na hali hizo.
Don't accept to live with those conditions.
Wamekuzoea, lakini hiyo si Mungu.
They are used to you, but that is not godly.
Wamezoea majibu yako, lakini si hayajengi amba.
They are used to your responses, but they do not edify.
Mwambie Bwana ni basi, nataka nijaliwe kuwa mwana wa amani, mwana wa pendo.
Tell the Lord that's the end to it. I want to be enabled to be a son of peace, son of love.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
Read for us again.
Ili Mungu angalau anataka afanye kazi ndani yako.
So that God at least, He wants to work in you.
Umepewa nafasi mwaka mpya huu.
You've been given an opportunity this new year.
Umevuka ukiwa mzima.
You've crossed being alive.
Mwambie Bwana mchana jioni ya leo, nijalie pendo kamili, uniondolee pendo la unafiki na imani ya unafiki.
Tell the Lord this evening, enable me the perfect love. Take away the hypocritical love and hypocritical faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo hapo tena.
Read for us.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo alimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni pendo.
God is love.
Tukipendana Mungu anakaa katikati yetu.
When we love one another, God abides in our midst.
Tuko hapa maana tulipendwa na baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
We are here because we were loved by the founder father and the founder mother.
Tuna manyonge, tuwatukanaji, tumejaa ukaidi, hatujatakaswa na dhambi, laana zimetuzonga, tuna utu wa kale mwingi, lakini tukapendwa.
We had weaknesses, we were abusive, we were full of arrogance, we were not sanctified from sin. Curses had burdened us. We had our natural habits, but we were loved.
Ikafanana kama hayo yote hayako ndani.
It appeared like we did not have all that.
Akatufundisha kwa upendo mpaka kila mmoja aje ajue unyonge wake,
They taught us out of love until everyone understands his weakness and repents over his sins and confesses his weakness.
atubie unyonge wake, aungame unyonge wake. Tuko hapa maana tulipendwa.
We are here because we were loved.
Amen.
Amen.
Ndio maana akatuombea mengi yakafanyika maishani mwetu,
That's why he prayed for us over many issues and they happened.
maana yeye alitupenda yeye.
Because he loved us.
Ndio tukitaka Mungu afanye kazi na sisi leo, siri ni kupendana.
So if we want God to work with us, the secret is loving one another.
Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana
He says in first epistle of John 4:12
4:12, hakuna aliyemuona Mungu hata siku moja.
that there is no one who ever saw God.
Tukipendana Mungu yuko pamoja na sisi.
When we love one another, God is together with us.
Tukipendana Mungu yuko pamoja na sisi.
When we love one another, God will dwell in our midst.
Tukipendana Mungu yuko pamoja na sisi.
When we love one another, God will dwell in our midst.
Tukipendana Mungu yuko pamoja na sisi.
When we love one another, God will dwell in our midst.
Popote pale ulipo duniani, wewe unayeitwa ndugu wa rohoni,
Wherever you may be in the world, you who is called a brother, a spiritual brother,
muombe Bwana akujalie pendo kamili.
pray unto God to give you the perfect love.
Unaishi kanisani, undugu, udada, umzee wa kanisa, udaraja, umhubiri, lakini una maneno watu wanachaka.
You are living, you are in church, a sister or brother, a church elder, you are a church assistant, a preacher, but you have issues.
Na mbona huyu yuko hivi?
Why is this one this way?
Mbona huyu yuko hivi?
Why is he this way?
Mbona unaruhusu shetani kukutia mwenendo na njia za kutia wengine utumwani?
Why do you allow the devil to put in you a conduct and ways that make others slaves?
Hivyo huna pendo.
That way you don't have love.
Pendo linakujitahidi,
Love is diligent,
mwenendo wa kujenga wengine.
a conduct that edifies others.
Pendo linakujihadhari. Pendo linakujihadhari, halitaki kutia kwazo mwingine
Love is cautious. You don't want to offend others
katika kula, katika kuvaa, katika mwenendo.
in eating, in dressing, in your conduct.
Kinasema chuo, tusiwe kwazo la namna yote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumike.
The Bible says, let not be abominable in any way, in any matter, so that our servitude is not blamed.
Hilo ni pendo hilo.
That is love.
Mtu mwenye pendo na jihadhari, misemo yake, majibu yake, kuvaa kwake, kula kwake, kukaa kwake, kujibu kwake, anapima kila alifanyalo.
One who has love is cautious in his utterances, in his responses, in his dress code, in his eating, in the way he stays, in his responses. He weighs everything he does.
Tahadhari yake asitie uchungu mwingine.
His caution, that he does not instill bitterness to another.
Tahadhari yake asitie neno kwa mwingine.
His cautious, not to instill something to another person.
Na hilo ndilo pendo hilo.
And that is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutembea kwake, kujibu kwake,
His walking, his answering,
kula kwake, kutembea kwake kwa majirani,
his eating, the way he visits the neighbors.
Pia anajihadhari.
He's cautious.
Hodi hodi kila siku hodi hodi.
He does not knock every other time, unless I become an offense.
Sije nikawa kwazo. Anajihadhari asiwe kwazo.
He's cautious not to be offensive.
Kila mmoja ana juhudi asiwe kwazo kwa mwingine.
Everyone is diligent not to be an offense to someone else.
Hilo ni pendo hilo.
That is love.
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 Utaona Mungu anakaa katikati yetu.
You'll find that God dwells in our midst.
Mungu atakaa katikati yetu.
God dwells in our midst.
Na utaona tukiombeana, Bwana anafanya kazi.
And you'll find that when you pray to one another, the Lord will work.
Mkaza mwana anajihadhari asiwe na neno na mwingine.
A daughter-in-law is diligent not to have something against another.
Waweza kuwa mkaza mwana ndani ya nyumba wa kushtaki wengine, kushtaki wengine, kushtaki wengine saa yote.
Might be a daughter-in-law accusing others and reporting others.
Au mama vyao wa kushtaki wengine, kushtaki wengine saa yote.
Or a mother-in-law who reports others.
Haleluya. Hilo si pendo hilo.
Hallelujah. That is not love.
Amen.
Amen.
Au ndugu wa kushtaki wengine saa yote.
Or a brother who accuses others every other time.
Unaoyaangalia ni yale manyonge ya wengine tu.
Until you see the weaknesses of others.
Na fulani mbona yuko hivi na fulani.
Why is that one? Why is so that way?
Sasa ukimnena ndio utamuokoa.
Now when you speak ill about him, will you save him?
Haleluya.
Hallelujah. You will not save him, but you pray for him.
Utamuokoa, lakini kumuombea. Na hata kama ni kumunena, maana wamtakia kuokoka afundishwe.
And even if you speak about him because you wish him to be saved,
Je, pale unapomunena huyo unayemnena unyonge wake anaweza kumfundisha huyo?
when you speak about him, the one you are speaking of his weaknesses, can he be taught?
Basi unene mahali ambapo unajua anaweza kufundishwa akaokoka.
You speak to someone whom you know, he can be taught and he gets saved.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is love.
Amen.
Amen.
Kweli ana unyonge dada yule, ndugu yule.
He has such weaknesses, but the person you are telling,
Lakini huyu unayemwambia huyu, wamwambia kwa kumlaumu yule unyonge wake, au ataka asaidiwe aokoke?
are you telling him to blame him of his weaknesses, or you want him to be helped so that he can be saved?
Na je, huyu unayemnenea unyonge wa huyu, je, anaweza kumfundisha yule?
The person you are telling the weaknesses of that person, can he teach that person?
Au nu waeneza tu ubaya wake?
Or you just spread his weaknesses?
Basi umekosa pendo.
Now you've lacked love.
Pendo huvumilia yote.
Love endures all.
Pendo alihesabu ubaya.
Love does not count evil.
Kama basi una njaa ya kuwa aokolewe, unene kwa mtu anaweza kufundisha mtu.
If you have the hunger that he should be saved, now speak to someone who can teach him.
Hilo ndilo pendo.
That is love.
Pendo halienezi manyonge ya wengine.
Love does not spread others' weaknesses.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo halienezi manyonge la mwingine,
Love does not spread the weaknesses of others.
linafunika.
It covers.
Na hata linaponena, linanena kwa njia ya kuokoa.
And even if it speaks, it speaks in a saving way.
Tena mahali anajua hapa kwa huyu ajuapo unyonge wa dada yule, ajuapo unyonge wa dada yule, ndugu huyu, dada huyu, inamueleza unyonge wa dada yule na ndugu yule, anaweza, ana neno la kuweza kumuokoa.
To a place, you know, to this person, when he knows the weaknesses of that person, that sister or that brother, I'm telling him the weaknesses of that sister or brother, he has a word that can save him.
Na wanena hivyo kwa njia ya kutaka aokolewe,
You speak that wanting him to be saved.
si kila mahali.
Not to every person.
Amen.
Amen.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is love.
Hilo ndilo pendo.
That is love.
Hilo ndilo pendo.
That is love.
Na tukiishi hivyo, Mungu anafanya kazi pamoja nasi.
And when we live that way, God will work together with us.
So mwaka huu kila mmoja akusudie kuwa mwana wa pendo.
So this year, everyone to be determined to be a child of peace, of love, wherever you may be.
Popote pale ulipo pale. Majibu yako yapime, kutembea kwako, kuvaa kwako, kula kwako, kutenda kwako kila jambo, misokoni na majirani, wameokoka hawajaokoka, ni ndugu wao, ni ndugu, ni wana wa Mungu, sote tu wana wa Mungu.
Your responses, weigh them. You are walking, you are dressing, you are eating, the way you do everything, be it in the market, to your neighbors, whether they are saved or not, they are brethren. They are brothers. We are all children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni majirani, hata kama hamko kanisa moja, hata kama hawajaokoka, hao ni majirani hao, tu wana wa Mungu sote.
They are neighbors. Even if we don't come to the same church, even if they are not saved, they are neighbors. We are all children of God.
Natafuta la kujibu la kuwaokoa.
You find something to answer that will save.
Hata kama amekukosea, lakini utafuta jibu la kumjenga,
Even if he has wronged you, but you find an edifying response that encourages him.
la kumtia moyo. Haleluya.
Hallelujah.
Maana tu wana wa Mungu sote.
Because we are children of God.
Ndipo utaona tukiombeana na kuomba, Mungu anafanya kazi.
That's when you'll find that when we pray for one another and we pray, God will work.
Tukishukuru Mungu aliyetupa kusanyiko kubwa hivi,
Thanking God who gave us a great gathering,
na wameenda manyumbani kumenyamaza zi.
and they have gone home and it's all quiet.
Mungu wao baba missionary na mama mwanzilishi
God of the father missionary and the founding mother.
wamefika mijini mwao wote,
They have all arrived in their homes.
hata aliyebaki naye atafika salama.
Even those who are still here will get to their homes.
Ni nani ametufunika hivi?
Who covered us?
Ni nani ametufunika hivi?
Who covered us?
Ni nani aliyetufunika hivi?
Who covered us?
Na ni nani aliyetufunika hivi?
And who covered us?
Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
God of the Father, the founding father and founding mother.
Tukiamini ya kwamba yote tuliyoombeana na kuyadai yako njiani yanakuja sawa sawa na imani yako.
Believing that whatever you prayed over and asked, they are on the way coming, according to one's faith.
Kwa kila atakaye dumu kuamini, nimepata, nimepata.
Everyone who believes, I have received. I have received.
Na kinachofanya kazi ni imani.
Because what works is faith.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll find that you've possessed.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll find that you've gotten.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll find that you've received.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you will find that you've received.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll find that it has come to pass.
Uliomba uzima, uko njiani waje.
You prayed for life, it's on the way coming.
Uliomba kazi, uliomba biashara, uliomba kupanda cheo, uliomba amani nyumbani, uliomba uzazi, uliomba kufufuliwa viungo vilikufa.
You prayed for a job. You prayed for business. You prayed for promotion. You prayed for peace in your home. You prayed for children. You prayed to be raised in whatever is dead.
Kila tuliloomba Bwana alisikia.
Whatever we prayed for, God heard. He says
Anasema vitakuwa vyako kesho na kesho.
that they shall come to pass tomorrow or the day after tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pendo,
But love.
anasema msiue na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
He says, owe no man anything, but loving one another.
Kule kusema usizini, usiibe, usiue, usitukane, imechanganyishwa na neno moja.
Saying, do not commit adultery, do not kill, do not steal. They are comprehended in one saying.
Penda jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as you love yourself.
Maana pendo ndilo utimilifu wa sheria zote.
Because love is the fulfilling of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ndugu amekukwaza, lakini wewe nawe ukijifanya mgonjwa hata aje apike mwenyewe, awashe jiko,
A brother has offended you truly. But you, when you pretend that you are sick so that he can cook himself, light a jiko, have you saved him?
je, umemuokoa? Pendo halilipizi kisasi.
Love does not revenge.
Uwaze ndiyo kweli, hata kama hako ni hesabu bora asubuhi ameenda kazi.
You think that truly? Even if he did not value me in the morning when he was with me, but when I pretend to be sick, that he comes and finds me sleeping.
Je, ninapojifanya mgonjwa hata aje nimelala, amechoka kibaruani, amechoka tena atafute maji ya kuoga mwenyewe.
He has come from work, he's tired, and he goes to seek for water himself.
Je, nitakuwa nimemtia amani?
Will I have instilled peace in him?
Pendo lina bidii saa yote kutia amani mwingine,
Love is diligent at all times to instill peace to another.
utaitwa mwana wa Mungu.
You will be called a child of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio juhudi kila mmoja awe nalo mwaka huu mpya,
That's the zeal everyone should have.
kupenda mwingine,
Loving another.
kupenda mwingine.
Loving another.
Umelindwa mwaka wote na hali zako hizo, tena Mungu amekuepusha
You've been secured the whole year with your conditions, and God has made you escape from many.
na mengi. Uvuke mwaka mpya, tumevuka
You come to the new year,
wa kupendana.
a year of loving one another.
Uwe mwaka mpya wa kupendana, mwaka mpya wa kupendana, mwaka mpya wa kuwaziana mema, mwaka mpya wa kuhesabiana bora.
Let it be a year of loving one another. A year of loving one another. A year of wishing each other good. A year of esteeming each other better.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi Mungu wa mwanzilishi atafanya kazi pamoja na sisi, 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 atafanya kazi pamoja na sisi.
That is it. God of the founder will work together with us. Will work together with us. He will work together with us. He will work together with us. He will work together with us.
Tusomee 4:12
Read for us. Chapter 4, verse 12.
waraka wa Yohana wa kwanza.
First epistle of John.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna aliyemwona Mungu hata siku moja.
No man hath seen God at any time.
Hata alimwona ndiye huyu na miguu anatembea.
To see him that there he is, he's walking, none has seen him.
Lakini ukipenda jirani yako na umtakie mema
But when you love your neighbor and you wish him good,
na utafute la kujenga umnenee,
and you find something edifying and speak to him, you forgive him of his trespasses,
umsamehe makosa yake, hivyo umependa Mungu.
that way you've loved God.
Amen.
Amen.
Umependa Mungu.
You've loved God.
Kupenda ndugu, umependa Mungu.
When you love a brother, you've loved God.
Na hivyo Umeona Mungu.
And that way, You've seen God.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Umemfanya yule ndugu ameona Mungu.
You've made that brother to see God.
Wewe nawe umeona Mungu.
Now you too have seen God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja amfanye ndugu aseme, ah, hata mimi nami.
Everyone to make a brother say, I too.
Ndugu huyu anenee haya.
That brother to speak that to me.
Ndugu huyu, dada huyu anenee haya.
This brother or sister to speak this to me.
Hata mume anifanyie haya.
Even a husband to do this to me.
Hata mke anijibu hivi.
Even a wife to answer me this way.
Anashangaa kweli.
He's surprised that truly
Asikie kusamehewa.
to feel forgiven.
Umemfanya mkeo mwaka wote ni mtu wa kujihukumu tu, sijui mimi na nini.
You've made your wife the whole year to blame herself.
Haleluya. Kila nifanyalo halijengi ndugu.
Hallelujah. Whatever I do does not edify my husband.
Umemtia hukumuni mwaka wote tu.
You put her in slavery the whole year.
Hajioni yuko sawa.
She does not feel okay
Maana umekosa pendo.
because you've lacked love.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwaka huu useme, nataka kuwa mume wa pendo ndani ya nyumba.
But this year say, I want to be a loving husband in my house.
Nataka kuwa mke wa pendo ndani ya nyumba.
I want to be a loving wife in my house.
Niwe yule ajengaye si akwazaye.
To be one who edifies, not who offends.
Kazini kwangu, ni sokoni, watu hata wamekujua ni mama pilipili.
At my workplace, in the marketplace, people have known that you are so harsh.
Umalizi siku bila kukwaza mtu.
A day does not pass unless you've offended one.
Umalizi siku bila kugombana na mtu.
A day cannot pass until you've argued with one.
Hata wanakujua wewe si wa kuchezewa.
They have known that you cannot be joked around with.
Si upendi watu.
You do not love people.
Wanakujua wewe si wa kuchezewa.
They know that they cannot joke around with you.
Wanasema mama yule yule ukimchezea na kukomesha neno moja tu
They say that that mother, when you play with her, she'll only tell you one word and you'll not come back to her.
nawe hutamrudia tena. Wajivunia kukomesha watu, hivyo wamtenda Mungu dhambi.
You are proud of that, and that way you are committing sin to God.
Umekosa pendo, wewe nawe Mungu atakukomesha.
You've lacked love. God will also be silent on you.
Atakukomesha na wewe.
He will stop you.
Uone huna kufanikiwa kama hao unawakomesha,
You find that you do not have prosperity like those people whom you've stopped
maana umekosa pendo.
because you've lacked love.
Basi tukiishi kupendana jamani,
When we live loving one another, everyone to his fellow, we fulfill the law.
kila mmoja na mwenzake, tumeitimiza sheria. Yesu akaiita mpya sheria hii.
Jesus called it a new commandment.
Anapaa anaenda mbinguni, akasema amri mpya na waachieni, mupendane.
He was ascending to heaven. He said, a new commandment I give unto you. Love one another.
Huyo akapaa akaenda juu.
Then he ascended to heaven.
Amri mpya aliita amri mpya,
He called it a new commandment.
na waachia mpendane.
I give unto you, love one another.
Amri mpya na waachia mpendane.
A new commandment I give unto you, love one another.
Nayo ni amri mpya mpaka leo, inaitwa amri mpya.
And it's a new commandment to this day. It's called a new commandment.
Uwe nayo moyoni, iandikwe humo humo,
You have it in your heart,
huko jikoni, kwa mwanzilishi house, ni mabarabarani, ni masokoni.
in the kitchen, in Mwanzilishi house, on the road, in the marketplace.
Usitake watu wakuzoee na hali yako ambayo ni ya kikwazo.
Don't want people to get familiar to your habit, which is offensive.
Mwambie Mungu, mwaka huu natamani kuwa kiumbe kipya kilichojaa pendo.
Tell the Lord this year, I desire to be a new creature filled with love.
Upendo wa Mungu ujae ndani mwangu.
Love of God to be filled in you.
Nijalie kuwa mwana wa pendo.
I be able to be a child of love.
Mungu atakuumbia.
God will create in you.
Mungu atakuumbia.
God will create in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Popote pale ulipo pale.
Wherever you may be.
Nimetaja jikoni si kwamba nimeambiwa kuna mwingine ana unyonge.
I've spoken about the kitchen, not because there is one who has offenses.
Nimetaja mwanzilishi house, usiseme labda ni fulani ameniambia.
I've mentioned Mwanzilishi house, not, I've just mentioned, giving an example.
Mimi nimetaja tu mfano. Haleluya.
Hallelujah.
Sijaambiwa kuna mtu ana hali isiyo ya upendo huko.
I've not been told that there's one who is not loving in those places.
Mwana wa upendo.
A child of love.
Mimi nilikuwa mwana wa chuki saa yote tu.
I was a child of hatred all the time, bitterness.
Uchungu wa laana tangu kwa baba na mama.
I cast bitterness from my parents.
Tena nikawa naishi mji huu,
I was even living in this home.
naona watu tu labda hawanipendi, nimejaa vita saa yote na manunguniko saa yote, sina amani na watu.
I feel that people do not love me. I'm full of fights all the time and murmuring all the time. I don't have peace with people.
Na nikaona naombewa mengi hapa siponi kamili.
And I found that many things were being prayed for me, but I did not receive.
Roho yangu imejaa vita na ghadhabu saa yote.
My heart was full of wrath and anger all the time.
Na wewe kama unaishi waona watu hawakupendi, huwa ni wewe ndiwe huna pendo moyoni mwako.
And if you are living and feeling that people do not love you, usually it's you who does not have love in your heart.
Sasa utaona wengine ndio hawakupendi, kumbe ni wewe ndio upendi watu.
So you'll feel that others do not love you, but it's you who do not love people.
Ikawa mimi ndimi sina pendo kwa watu.
I am the one who did not have love towards others.
Lakini Bwana akanijalia laana hiyo, akaniokoa nayo hiyo,
But the Lord enabled me. That curse, He saved me from it
kwa kuwa wazi saa yote mbele za wahubiri.
by being open all the time.
Kuwa wazi mbele za wahubiri.
Being open before preachers.
Kitu kimeniokoa mimi mji huu
Whatever has saved me in this home
ni kuwa wazi maisha yangu kila saa.
is being open.
Neno siliamini, nilikataa kukaa kama aaminie.
I do not believe in something. I rejected to pretend that I believe.
Neno silipendi, sikae kama apendaye.
If I don't love something, I don't pretend to be loving.
Inaitwa imani ya unafiki
It's called hypocritical faith and hypocritical love.
na pendo la unafiki. Ndicho kilichoniokoa mimi.
That is what saved me.
Basi nikakushwa, kijana wewe, si hapa,
So I was told, young man, it is not just here.
kule kwa babako na mamako.
You started from your father and mother.
Rudi kule kule ulishije.
Go back. How did you live?
Kule ndani nataka kukaa na watu kwa amani, lakini roho yangu nasikia ina mzigo,
In my heart, I really want. I desire to live with people in peace. But I feel my heart burdened.
haioni kupendwa.
I don't feel I'm loved.
Maana sikuona baba na upendo, maana niliishi na vita na babangu na mamangu, hasa baba ndiye nilikuwa na vita naye sana.
Because I did not see my father loving me. Because I lived with fights with my father and mother. Especially my father, I had so much fight with him.
Sina amani.
I did not have peace.
Anapokuwa yuko mjini nasikia na furaha,
When he's out of the home, I feel happy.
lakini naposikia sauti yake moyo wangu unawaka wa.
But when I hear his voice, my heart burns.
Niliishi na baba kama adui.
I lived with my father as an enemy.
Ndio nikawa mji huu watu wananipenda, lakini mimi sioni wananipenda,
That's why I was in this home. People loved me, but I never felt like they loved me.
sioni napendwa, naona sipendwi tu.
I don't feel loved. I feel I'm not loved.
Basi nashangaza watu.
So I was surprising people.
Ndio siku moja missionary baba yetu akaniita.
That's why one day missionary, our father, called me.
Akaniita,
He called me.
wazee wananipenda,
Elders love me.
hata sijasema nimelala vibaya, wananiita.
I have not even said that I did not sleep well. They called me.
Je, Rimba umepona?
Brother, you healed?
Kwa kazi nafanya kazi kabisa kwa bidii.
When I come to work, I work so diligently.
Na kweli laana iko
And truly the curse is.
hapa. Kwa kazi nilikuwa nafanya kwa bidii,
When I come to work, I was very hardworking.
na corporate ndivyo nilivyokuwa kwa baba na mama.
And that's how I was to my father and mother.
Kwa kazi tu za shambani,
The works in the farm,
kuokota korosho
picking cashew nuts.
na chuki kweli na manunguniko, lakini nilisifiwa ni mwana wa bidii.
I'm hating, but I was praised to be hardworking.
Na chuki na huyu baba, lakini vile nitafanya kazi ya kuokota korosho, hata ndugu yangu mkubwa atasema nimechoka.
I hate this father, but the way I work of picking cashew nuts, even my elder brother would say, I am tired.
Mimi nimechoka, naenda nyumbani.
I am tired, I'm going home.
Mimi nitaambatana na baba na mama kuokota korosho mpaka jioni,
I will continue working with my father and mother to evening.
lakini ndani nimejaa hila.
But in me, I was full of guilt.
Kwani hivi tukishinda hapa ndio tutamaliza?
Now when we stay here the whole day, will we finish?
Kwani hivi tukilima ndio tutamaliza shamba?
When we till the whole day, will we finish?
Nikawa na ndugu yangu mkubwa, yeye hana hila, amechoka, amechoka, mimi naenda nyumbani.
I had my elder brother. He did not have any guilt. When he's tired, he says that he's tired and he goes home.
Hivyo hivyo nikajikuta niko mji huu nimejaa hila, nafanya kazi humu, lakini nimejaa manunguniko, nimejaa kulaumu, sioni kupendwa.
And I found myself in this home full of guilt. I do the work here, but I'm full of murmuring. I'm full of blaming. I don't feel loved.
Sitashangaza
I was surprising people.
tangu missionary hata mjumbe hata mchungaji, nashangaza watu, mbona mwana huyu hana furaha kamili?
From the time of missionary, even to the time of the messenger, even the time of the shepherd, I was surprising people. How come this son does not have perfect joy?
Sioni kwamba ninahesabiwa haki.
I don't feel I'm counted just.
Moyoni mwangu mna mzigo.
In my heart, I'm burdened.
Nilikuwa ni roho ya laana,
It was a cursed spirit.
na baba mchungaji akaijua hiyo roho,
And the shepherd knew that spirit.
naye hakuniacha.
And he did not spare me.
Huyu hapa, huyu hapa, na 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 huyu hapa, huyu hapa.
This one here, and this one here, and this one here, this one here, this one here.
Nikasema sasa,
I said, now,
nikaona sipendi hivyo hivyo.
I felt I'm not loved.
Lakini bomu ya mwisho ilikuwa Jumatano kama leo hapa, ya kuniokoa mimi sasa.
But the last time it was on a Wednesday like this, when I was saved.
Basi ilikuwa imejaa si kama hivi.
The place was full, not this.
Huyu Rimba amekuwa shetani, aende zake akafanye kazi zake huko.
Rimba has become the devil, let him go his way to do his own works.
Shetani mkubwa huyo.
A great devil.
Tulidhani tunampeleka shule atafaa kazi.
We thought we took him to school so that he may be useful.
Hivi kazi haiendi, ni kupiga mbinja tu pale Mwanzilishi House na kuimba kwingi tu.
Now the works are not moving, just whistling at Mwanzilishi house. And I was singing so much.
Tulikuwa na ndugu Mashiniko mwenda zake,
I was with Brother Mashiniko the late.
Ukimsikia anangoroma na
When you hear him singing that there's power, usually he did not have peace.
huwa hana amani, alikuwa huwa hana amani. Ulikuwa ukimsikia anakuimba kwingi,
Whenever you could hear him singing too much,
ameshika nyundo lakini anaimba kwingi, mango najua huyo hana amani.
he's holding a hammer and he's singing that there's power, wonder working power. You know that he does not have peace.
Ni rafiki yangu, mimi nilikuwa namuelewa.
He was my friend, I understood him.
Ndio alianguka hapa sijui mara mbili, tunaweka ceiling.
He fell from this place, I think, twice when we were putting the ceiling.
Ukimsikia anaimba sana,
When you hear him singing too much,
jua huyo hana amani.
no, he does not have peace.
Mimi siimbi, lakini ndimi sina amani kubwa zaidi. Ndimi wa kwanza sina amani.
I was not singing, but I did not have peace the same way.
Nilikuwa mnafiki.
I was a hypocrite.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashangaa niko hapa naombewa siponi.
I was surprised I'm here.
Uponyaji nusu nusu.
Partial healing.
Wazee wanashangaa narimba kazi nyingi hizi zote.
The elders are surprised. Rimba does a lot of work.
Si mtu huyu anafaa kupona asma kamili?
This person deserves to be healed of asthma completely.
Kwa nini Mungu asimpe uzima kamili?
Why shouldn't
Na kwa nini asiwe na baraka kamili?
God give him complete? Why shouldn't he have complete blessings?
Na Mungu alisema utamtumikia, atabariki maji yako na chakula chako.
And God said that you will serve him and he will bless your meat and your water.
Maana nilikuwa na laana.
Because I was accursed
Tangu kwa baba na mama nilikuwa mtu wa kunungunika.
from my father and mother.
Lakini kwa kazi nitazifanya hata nikasifiwa, wewe ndio una akili.
But at work, I will work until I'm praised.
Mkubwa wangu yeye anasema mimi nimechoka naenda mtoni.
My elder brother says, I'm tired and I'm going home.
Hakushikwa na TB, yeye nilishikwa mimi na
He was not attacked by TB. I'm the one who was attacked.
yeye hakushikwa na magonjwa, nilishikwa mimi.
He was not attacked by diseases. I am the one who was attacked.
Haleluya.
Hallelujah.
Magonjwa ya uchungu wa rohoni.
Diseases of bitterness of the heart.
Alikuwa anasema wazi yeye, mimi nimechoka.
He would speak frankly that I am tired.
Anaambiwa aende nyumbani mapema.
And he told, go home.
Maana uende nyumbani kule tena ukapite mtoni ukaoge huko.
Because you have to go to the river and bathe first.
Maana hatupewi maji tena ya kuoga nyumbani.
Because we are not given water to bathe at home.
Sasa yeye analenga imefika saa 11 au saa 10:30 tena bado wazazi ndio wanachemuka.
So I see that it is 5 or 4:30 and the parents are working, are continuing to.
Na baba na mama walikuwa wakulima namba 1.
And my father and mother were real farmers.
Jua limekutwa
The sun has set.
ni saa 10 na shamba ni ya mbali.
It is 4 and the farm was very far.
Ndio kumepoa, ndio wamesega nguo kabisa sasa kabisa kabisa.
When it has cooled, that's when they are working so much.
Waondoke hapa saa 12:30 ndio wanatoka.
They leave at 6:30.
Wakifika nyumbani ni saa 2 kasoro.
When they get home, it's 7:45.
Tena mama ndio atie sasa mahindi asage unga na ile jiwe. Waka miaka hiyo
Then now my mother will now have to pound and grind.
ungoje sima paka ulale.
You wait for the maize meal until you fall asleep.
Sima ive saa 5, saa 4.
The maize meal will be ready at 11 or 10.
Nafanya kwa mwisho, haya amuka Mwadzombo ule chakula.
You are now walking that Mwazombo, wake up and eat.
Nimenungunika, nimelaumu.
I've murmured, I've blamed.
Sasa umefunga macho huku unakula unachocha mchangani.
So you've closed your eyes and you are eating.
We, sufuria ndilo hili hapa.
You miss the plate and there's the plate.
Uchungu ndio kapasua kifua changu.
Bitterness. That's what made my heart not, my chest not to be well.
Amen. Lakini nilikuwa na hila kwa kazi.
But I was hypocritical in work.
Na laana hiyo ikanileta hapa, hila kwa kazi tu.
And I brought the hypocrisy here.
Laana iko.
The curse is.
Lakini nashukuru Mungu kwa ufunuo aliopewa baba mission.
But I thank God for the revelation given to the father missionary.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa mafundisho hayo mengi ndio nikajua mimi na roho ya laana.
Through the many teachings, I knew that I have a cursed spirit,
Mnafiki mkubwa.
a great hypocrite.
Lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
But I thank God of the founder.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa upendo mwingi na ufunuo na mafundisho.
For the great love and the revelation and the teachings.
Leo najifunza kutoishi maisha ya hila.
Today I learn not to live guiltfully.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kutoishi maisha ya hila.
Not to live guiltfully.
Ndio huu uwe mwaka wa kupendana.
So this should be a year of loving one another.
Uliishi mtu wa uchungu na uhadui na chuki.
You live one of bitterness and murmuring and hatred.
Maana umevushwa mwaka mpya,
Now you've been made to cross to the new year.
ni nafasi Mungu amekupa na amenipa.
It's an opportunity God has given you, and He has given me too.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nafasi Mungu amekupa, amenipa,
It's an opportunity given to you and me so that
ili uendelee kusikiza na kujifunza la Mungu.
you continue hearing and learning that of God.
Tumalize na Waefeso 4.
Let's finish with Ephesians 4. He says,
Anasema kila mmoja
Everyone
asiwe na neno na mwingine,
should not owe another anything.
awe na maneno ya kujenga mwingine,
To have edifying words,
awe na mawazo ya kufaa mwingine,
to have edifying thoughts,
asiwe na neno na mwingine.
not to have anything against another.
Uchungu wote na makelele na ghadhabu yasiwe kwenu, bali kupendana na kuhesabiana bora.
All bitterness and all clamor and all wrath should not be in you, but loving one another and counting each other worthy.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi mwaka huu ukusudie, mwambie Bwana Mungu wa mwanzilishi, katika Bwana Yesu, nijalie kuwa mwana wa pendo,
So this year, you be determined. Tell the Lord God of the founder, in the Lord Jesus, enable me to be a child of peace, of love.
niumbie moyo uliojaa pendo kamili mwaka huu.
Create in me a spirit filled with love.
Uwezo huo unipe tangu nyumbani mwangu na wazazi na wana na wakazawana na mama vyaa, haleluya, na baba vyaa na wifi na mashemegi, niwe mwana wa pendo.
The power of the Spirit given to me from my home, with my parents, with children, with the daughters-in-law, with my mother-in-law, hallelujah, and the father-in-law, and the in-laws, I be a child of love.
Utakuwa mzima, hata ile mifupa inayouma
You will be whole, even the bones that are aching,
utaona zii inapona,
you will find that they are all quiet
maana umekuwa mwana wa Mungu.
because you are a child of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata ile giza giza waona kwa kazi zako,
Even the darkness you see in your works,
vita viko.
battles are there.
Yesu alisema dhiki iko duniani, tujipe moyo.
Jesus said that tribulation is on earth, be of good cheer.
Lakini ukijaliwa pendo,
But should you be enabled to have love, you have become a child of God.
umekuwa mwana wa Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Umekuwa mwana wa Mungu.
You'll have become a child of God.
Umekuwa mwana wa Mungu.
You'll have become a child of God.
Utaona ufanyalo Mungu anakufanikisha.
You see that whatever you do, God prospers you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusudia vita na mke wangu ni basi, vita na mume wangu ni basi, vita na tajiri wangu ni basi, na jirani ni basi.
Be determined that it's an end to the fights with my husband, fights with my wife, fights with my boss, it's an end. An end to fights with my neighbor.
Bwana nijalie kuwa mwana wa pendo.
Lord, enable me to be a child of love.
Moyo wangu umbike upendao.
In my heart, let me love to be created.
Pendo la Mungu kamili liumbike ndani mwangu.
Perfect love of God to be created in me.
Nisiishi mnafiki, imani ya kinafiki.
I should not live pretending faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana, utaitwa mwana wa Mungu.
No, you'll not be called a child of God. Read for us
Tusomee Waefeso 4
Ephesians chapter 4.
anza 25 teremke hapo chini.
Start from 25 downwards.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Wherefore, putting away lying, speak every man truth with his neighbor, for we are members one of another. Be ye angry, and sin not. Let not the sun go down upon your wrath, neither give place to the devil. Let him that stole steal no more, but rather let him labor, working with his hands the thing which is good, that he may have to give to him that needeth. Let not corrupt communication proceed out of your mouth, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yote yamewekwa katika pendo.
All this Have been comprehended into a saying, love.
Uchungu unakaa mahali hakuna pendo.
Bitterness abides where there is no love.
Makelele yanakaa mahali pasipo na upendo.
Clamor abides where there is no love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusema uongo kunakaa mahali kwa mtu asiye na pendo.
Speaking lies abides where there is no love.
Wizi unakaa mahali mtu amekosa pendo.
Theft abides where there is no love.
Yote yanajumlishwa katika pendo. Haya.
They are comprehended in one word, love.
Pendo likiwa ndani ya mtu, haya hayatakuweko ndani haya.
When love is in one, these things will not be found in him.
Chungu, ghadhabu, hasira, makelele, haya hayawezi kuwa ndani ya mtu mwenye pendo.
Bitterness, wrath, clamor, anger, they will not be in one who is loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayawezi kuwa ndani ya mtu mwenye pendo.
They cannot be found in one who is loving.
Uchungu.
Bitterness.
Mtu mwenye pendo nawe na uchungu.
One who is loving to have bitterness.
Mtu mwenye pendo uone na makelele, amejaa mashindano na dharau.
One who has love to find him with clamor, full of fights and despise.
Mtu mwenye pendo atoke na maneno ya kumfanya mwingine ahuzunike,
One who has love to grieve another.
huwa huyu mtu amekosa pendo.
Surely this person has lacked love.
Katika hayo yote yako ndani ya pendo.
In all this, they are in love.
Basi unakuwa mwana wa Mungu.
Now you become a child of God.
Unakuwa mwana wa Mungu.
Become a child of God.
Na unapoishi na uchungu na ghadhabu na hasira, basi uko katika hatari saa yoyote.
And when you live with bitterness and wrath and anger, now you are in danger all the time because you are usually walking alone.
Maana huwa unatembea peke yako. Barabarani uko peke yako.
On the road you are alone.
Uko njiani uko peke yako.
You are on the way, you are all alone.
Mungu hayuko pamoja na wewe.
God is not together with you.
Shetani akiwaza lolote litakupata tu.
When the devil brings something, anything will befall you.
Baya lolote linaweza kukupata. Maana mtu wa uchungu huwa yuko peke yake.
Because one who is bitter is always alone.
Amen.
Amen.
Yule mlinzi yuko kando na wewe.
The God is away, is far from you.
Lakini mtu mwenye pendo,
But one who has love,
basi Mungu yuko pamoja na wewe.
God is together with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu yuko pamoja na wewe.
God is together with him.
Unaitwa mwana wa Mungu.
You are called a child of God.
So tamani sana mwaka huu.
So desire this year
Tamani sana mwaka huu ujaliwe kuwa mwana wa pendo.
to be a child of love, a child of God.
Mwana wa Mungu apendaye. Haleluya.
Hallelujah.
Tamani sana mwaka huu.
Desire this year.
Useme uchungu ni basi.
You say it's an end to bitterness.
Na hatuwezi wenyewe, Yesu ndiye anatuwezesha.
And we are not able by our own. It's God who enables us.
Ni wewe utamani kule moyoni.
It's you to desire in your heart.
Useme vita ni basi.
Say it's an end to fight,
Dharau ni basi.
an end to despise, an end to clamor, an end to enmity, end to despise, end to discord.
Makelele ni basi. Uadui ni basi. Dharau ni basi. Fitina ni basi. Bwana niwezeshe.
Lord, enable me.
Unijalie kuwa mwana wa upendo.
Enable me to be a child of love.
Tumalize na hapo mlango wa 5 hapo chini.
Chapter 5, verse 1 to 2.
Waefeso huyo huyo.
The same Ephesians.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Be ye therefore followers of God as dear children, and walk in love, as Christ also hath loved us, and hath given himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling savour.
Tupendane kama Mungu alivyotupenda sisi.
We love one another as God loved us.
Anasema hivyo.
He says so.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto mnaopendwa,
So follow Christ also as walk in love,
mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, kajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu.
as Christ also loved us. And he gave himself for us an offering and a sacrifice to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mbona mimi natamani tuwe hivyo?
Now I desire that we be that way.
Amen.
Amen.
Na tutafanywa hivyo kwa jina la Yesu.
And will be made to be so in the name of Jesus.
Mungu atufanye hivyo kwa jina la Yesu.
May God create you to be so in the name of Jesus.
Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na kila mahali penye mwenye aaminie aumbike kuwa ndugu mwenye upendo.
To whoever, everyone who believes, to be created to be a brother of love.
Makelele yasiweko, tuwe watu wa kuhesabiana bora.
Clamor not to be found in him. Let's be people who esteem each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Matukano yasiweko, watu wa kusameheana.
Evil speaking should not be found in us. People who forgive one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja na mwenzake.
Everyone to another.
Uwe mwaka huu wa upendo, tangu mdogo mpaka mkubwa, tajiri na maskini.
Let this be a year of love. From the young to the old, the rich and the poor,
Mungu ataweka kiti katikati yetu.
and God will dwell in our midst.
Mungu wao mwanzilishi ataweka kiti katikati yetu, na manyonge yote na madhaifu yote ambayo yalikuwa yameweka kiti, Yesu mwenyewe tukipendana atayafukuza kwa jina la Yesu.
God of the founder will dwell in our midst. And all weaknesses and all deficiencies that were abiding in us, Jesus will take them away in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Maana Mungu akikaa mahali, shetani akae hapo.
Because when God abides in a place,
Haleluya.
hallelujah.
Palipo na Mungu pepo akae hapo.
Where God is, the devil cannot stay.
So tukipendana, Mungu ndiye atakaa katikati yetu.
So when we love one another, God will dwell in our midst.
Haleluya. Na Mungu akaa katikati yetu, shetani anakaa kule kando kule.
Hallelujah. And when God dwells in our midst, the devil will stay far because he knows that there is a God.
Maana anajua pale kuna ulinzi pale. Hata akijiba aje kwa ndugu dada, utaona tukisema kwa jina la Yesu, anatoroka.
Even when he sneaks to come to a brother or sister, when you say that in the name of Jesus, he will flee away.
Anatoroka, atatoroka, atatoroka.
He will flee away. He will flee away. He will flee away.
Maana hatuambiane uongo.
Because we don't deceive each other.
Kila mmoja anamwambia mwenzake kweli.
Everyone tells the truth where he stumbled.
Mahali alijikwaa, kinasema ungameni dhambi zenu, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha.
The Bible says, confess your faults. He who covers his sins shall not prosper, but he who confesseth and forsakes.
Mahali kuna kufichana dhambi huwa hakuna kuaminiana,
Where sins are covered, usually people do not trust each other.
hakuna upendo.
There is no love.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini penye kupendana, hakuna kufichana manyonge,
But where there is love, you cannot cover your weaknesses because we are brethren and we will resist the devil.
maana tu ndugu na tutamshinda shetani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
So kila mmoja atamani mwaka huu roho yako ijae pendo la Mungu.
So everyone to desire this year, your heart to be filled with love.
Kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, aliye hapa, aliye nje, kote duniani, palipo wewe unayesema Mkristo unaamini Mungu, ujue ya kwamba Mungu ni pendo.
Everyone, the young and old, who is here and out of, in the whole world, where there is one who calls himself a Christian who believes in God, know that God is love.
Hakai mahali penye vita na makelele na uchungu na matukano.
He does not stay where there are fights and clamor, anger and wrath.
Anakaa mahali watu wanapendana.
He abides at a place where people love one another.
Anafanya kazi na mtu mwenye pendo,
He works with one who has love, one who has nothing against another,
asina neno na mwingine, ambaye moyoni mwake hamna makelele.
in whose heart there is no clamor.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekwaza, anasema kweli.
He's offended, he speaks the truth.
Ndugu, hili umetamka mimi halinijengi.
Brother, you've uttered this, but it does not edify me.
Pendo halifichi,
Love does not hide.
anasafisha moyo wake.
You cleanse your heart.
Mimi hayo umeniambia hayanijengi, nataka nielewe umefanya hili kwa sababu gani.
Whatever you've told me does not edify me. I want to understand why you've done this.
Maana yake hataki kukaa na uchungu moyoni mwake.
Because he does not want to stay with bitterness in his heart.
Pendo
Love
halikai na uchungu moyoni,
does not stay with bitterness.
linamwambia jirani kweli.
You tell the neighbor the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tukiishi hivyo na tukiishi hivyo na tukiishi hivyo na tukiishi hivyo na tukiishi hivyo, Mungu yuko katikati yetu.
When we live that way, when we live this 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 way, God will be in our midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana atafanya kazi.
And the Lord will work.
Tukiombeana, hata yale madogo madogo yamekuwa mazito mwaka uliopita yatakuwa mepesi.
When we pray to one another, even those petty issues which were heavy last year, they will be.
Bwana Yesu atatushindia kwa jina lake takatifu.
The Lord will overcome for us in the name of Jesus.
Kwa jina lake takatifu.
In the name of Jesus, He will overcome for us.
Maana tumekuwa wana wa Mungu.
Provided we become children of love.
Huwa hivi tunafuata Mungu.
That way you are following God.
Na tumekuwa watoto wanaopendwa.
And we become children who are loved.
Tunaenda katika pendo kama Kristo alivyotupenda.
We walk in love as Christ loved us.
Na tumejitoa kupendana.
And we've offered ourselves to love one another.
Mungu anakaa katikati yetu.
The Lord will dwell in our midst.
Ni lipi litakuwa juu yetu?
What will be against us?
Hakuna.
Nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I request you to stand.
Mwaka huu kusudia, umwambie Bwana, nijalie mwaka mpya wa pendo.
This year be determined. Tell the Lord, enable me a new year of love.
Shina la upendo likae ndani mwangu.
The root of love to abide in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Shina la upendo likae ndani mwangu, na ni Yesu atalipanda ndani mwako.
The root of love to abide in me. And Jesus will put it in your heart.
Kila mmoja atamani hivyo.
Everyone to desire that.
Niwe mwana wa amani tu, hata yule anikwazaye amani tu.
To be a child of love. Even one who offends me, to love him.
Roho yangu isiyo na neno na mtu.
My heart not to have anything against another.
Pendo alihesabu ubaya.
Love does not count evil.
Pendo linavumilia yote.
Love endures all.
Pendo halilipizi kisasi.
Love does not revenge.
Pendo.
Love.
Bwana niumbie pendo kamili.
Lord, create in me perfect love.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi kutulinda mwaka jana wote mpaka umetuvusha mwaka mpya 2025. Tunakushukuru kwa usalama mwaka wote. Ulitulinda safari za angani, za nchi kavu, mapikipiki, kutembea. Asante Mungu wa mwanzilishi. Tujalie Mungu wa mwanzilishi pendo kamili. Makelele, chuki, uchungu, dharau, fitina zisiwe kwetu Baba. Zisiwe kwetu. Kila mmoja aumbike kuwa mwana wa pendo.
Maana unakaa mahali penye pendo Bwana Yesu. Wewe ni pendo, na pendo ndiyo nguvu yako Mungu. Ukae mahali penye vita, uchungu, matukano, kelele, dharau, fitina. Mjalie kila mmoja anayekujia jioni ya leo, aliye hapa, aliye nje, shina la pendo liumbike ndani mwake, awe na mwaka mpya akiwa amejaa kuwa mwana mwenye pendo. Mungu ukae katikati yake, uonekane katika biashara zetu, katika kazi zetu, manyumbani, mke na mume, wazazi na watoto, wakazawana na mama vyaa, baba vyaa na wakazawana, kazi, matajiri, kila mahali, majirani. Utujalie kupendana, shina la pendo likae ndani mwetu. Sante Baba, nakushukuru nikiamini pendo kamili ukaliumbe ndani ya kila mmoja jioni ya leo Baba, ili wewe ukae katikati yetu, ukae katikati yetu kama tulivyopendwa na Baba Mishna na mama mwanzilishi. Tuna manyonga wakatuvumilia, wakatupenda, hata kuacha watoto wakose kwenda shule. Ni pendo hilo, pendo hujitoa. Pendo hilo likawe ndani yetu. Tupendane Baba, uchungu wote, ghadhabu, makelele, dharau yatoke kwetu, ili wewe uweke makao katikati yetu. Sante kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, tamani uumbike hivyo, na uweze kujiumba mwenyewe, lakini Bwana Yesu atakuumba, atakuumba jioni ya leo, na jioni ya leo atakuumba ndani ya moyo wako pendo.
Brethren, desire to be created so. And you cannot create yourself, but the Lord Jesus will create you. He will create you. This evening, this evening, He will create you in your heart, love.
Tuombe Mungu.
Let's pray unto God.
Tunakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, hatuwezi wenyewe, uwezo watoka kwako Baba. Tujalie Mungu wa mwanzilishi kuwa wana wapendao, wana mioyo yao iliyojawa na upendo Bwana. Umba pendo kamili ndani ya kila mmoja wetu, maana pendo ndio utimilifu wa sheria. Tuumbe hivyo Bwana kutoka leo na kuendelea. Mwaka huu Baba, tuumbe hivyo na kuendelea. Tuumbe hivyo na kuendelea Baba wa mbinguni. Mwana na wazazi, wazazi kwa mwana, mke kwa mume, mume kwa mke, majirani, wapendanao hawahusudiani, wapendanao hawaibiani vitu vyao, wapendanao hawapelekani magesti, wapendanao wanakusaidiana kila mmoja na mwenzake, ili wewe ufanye kazi katikati yetu Baba. Umba pendo ndani ya kila mmoja, upendo wa undugu uwe ndani ya kila mmoja Baba. Chungu, ghadhabu, fitina, makelele, chuki ni silaha ya shetani hiyo Bwana. Ndio maana watu wako wameishi kushindwa, wameishi watu wa kushindwa kila saa, maana mioyo imejaa makelele, chuki, dharau, fitina, uongo. Kila mmoja na mambo yake afanyayo yaliyo kinyume, si ya umoja. Hilo si pendo Baba. Mhubiri kwa mshirika, mshirika kwa mhubiri, watu wanaohesabiana bora, wanaopendana, hawana maneno fiche, wanakuambiana kweli, kila mmoja na jirani yake Baba. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, tujalie kuwa wana wapendanao Bwana. Pendo la Mungu liwe ndani ya kila mmoja. Jaza pendo ndani ya moyo wa kila mmoja Baba. Pendo lililo utimilifu wa sheria liumbike ndani ya kila mmoja. Uwe mwaka mpya wa kupendana, mwaka mpya wa kupendana, wa kuhesabiana bora. Mungu ukaweke kiti katikati yetu. Nakushukuru Mungu wetu, nikiamini hatuwezi wenyewe bila wewe. Utuokoaye ni wewe Bwana Yesu. Ulisema hakuna mtu aliyemwona Mungu hata siku moja tukipendana. Hivyo wewe Mungu katikati yetu. Naamini waenda kutuumba hivyo. Naamini waenda kutuumba hivyo Baba wa mbinguni, ni asante.
Tunakushukuru Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, utukuzwe. Uwe mwaka ambao kila mmoja mkubwa kwa mdogo moyo wake umejaa pendo la ndugu, maana wewe Mungu ni pendo. Uwezo huo uwe ndani ya kila mmoja Bwana, kusameheana kila mmoja na mwenzake, kuhesabiana bora kila mmoja na mwenzake. Sante kutenda, sante kwa pendo kamili kuumbika ndani ya kila mmoja. Tuwe wana wa Mungu, tuwe wana wako Baba, na Kristo Yesu uwe Bwana wetu. Ndivyo tulivyopendwa, ndio maana tuko hapa Baba. Tunakushukuru Mungu wetu, ni asante kutuumba hivyo. Walio hapa hata wale hawakuja waombe hivyo kote waliko. Asante na kushukuru Baba kutenda kutimiza. Tunakushukuru Mungu wetu, ni asante kutuumba hivyo. Haleluya!
Hallelujah.
Utamani hivyo, na tunaamini Mungu anatuumba hivyo.
You desire that. And we believe God will create us so.
Naamini Mungu anatuumba hivyo.
We believe God will create us that way.
Naamini Mungu wetu ametuumba hivyo.
We believe our God will create us that way.
Popote pale ulipo mwaka huu.
Wherever you are this year.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service.
Tupende mwana wa Mungu Baba, ambaye umetuonyesha upendo wa ajabu, kutukusanya kusanyiko la ajabu ambalo limepita hili, kutulinda watu wote kuja kwa amani na watu wote ukarudisha kwa amani Bwana. Hata hivi Baba, kila mahala kila mmoja ametulia, e Mungu. Na siku ya leo Bwana umetukumbusha kupitia na mtumishi wako, maana umetuona kwamba Mungu Baba tunaishi katika shina la uchungu. Baba, pendo limeondoka katika mioyo yetu, e Mungu. Ndio maana Baba tunakaa mautini, lakini Baba nashukuru kwa kumtumia mtumishi wako vya ajabu kutukumbusha hili neno, na naamini Mwokozi, kila mmoja aliyeomba Baba, naamini umetuondolea hilo shina la uchungu, na Mungu Baba umetumbia shina la pendo kutoka siku ya leo. Baba, asante kwa maombi ya mtumishi wako, naamini vile alivyotuombea Bwana, shina la uchungu umetuondolea na umepanda shina la pendo tangu siku ya leo. Asante Bwana, maana umetenda. Baba, tazama nyumba mama yetu mwanzilishi, Bwana kaifinike na utukufu wako. Baba, kaifinike ukaibariki na kuilinda nyumba hii Bwana, na mtumishi wako ambaye Baba umempa kunena, chombo ambacho Bwana umekichagua wewe kutuongoza katika neno lako Bwana. Bwana, mfinike mtumishi wako Bwana, mlinde na familia yake na kanisa lako Baba lifinike na utukufu wako. Kila mmoja wetu Bwana ukamrudishe mahala alipotoka kwa usalama wote. Asante Mwokozi, maana umetenda na umetimiza Bwana, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana.